Nilikuwa na hamu ya kuongea mawili matatu juu ya mpira wetu na matukio mbalimbali yaliyotokea. Kwa kweli kuna mengi yametokea, yanafurahisha, mengine hayafurahishi, lakini yote yanahusu soka.
Ndio.
Soka limekuwa sasa hivi limebadilika, hasa kwetu Tanzania. Lina mambo mengi, mengine ya kimpira, mengine si ya kimpira, mengine yani ya nini, mpaka hata ukiangalia hata wanaosimamia mpira wenyewe wakati wengine wanafanya maamuzi. Nimeona hapa mbili tatu maamuzi wanafanya sijui kwa interest ya nini, basi unakuta inasikitisha na wakati mwingine inafurahisha.
Ndio.
Mimi kwanza niseme, ndio maana nilisema mwanzo kwamba mpira wetu sasa hivi hata wanaosimamia mpira sasa hivi wanakuwa kama wanakuwa na interest fulani, labda wanaungana kwenye interest kusema tufanye hivi ili fulani afanikiwe au tuwakomoe.
Ndio.
Mimi sikuona mantiki na sababu ya msingi ile mechi kupelekwa pale Meja Isamuhyo. Meja Isamuhyo ni uwanja mzuri iwapo kama mvua hakuna, ule uwanja mzuri, na Yanga hawakukataa na wala kwenda kuonekana ule uwanja mbovu. Yanga sio walikataa, walikuwa wanawaonyesha kwamba jamani, angalieni hali halisi. Walter Wilson alikuwa anatembea mle, watu wanarusha mipira, yani unaonekana mpira una haudundi, ni matope matupu kwa wale waliofika pale au na sisi tuliokwenda pale, ilikuwa ni matope matupu. Lakini upande wa pili wakawa wanasema labda Yanga wanaogopa kwa sababu uwanja ule ni mzuri, labda wanaogopa kufungwa. Yaani mimi siamini kwenye uchawi, siamini.
Uchawi. Ndio.
Lakini kwenye timu za Simba na Yanga, Simba na Yanga, hizo ndio mila zao na desturi zao miaka yote, enzi na enzi, toka miaka ya waasisi wetu kwenye hizi timu za Simba na Yanga. Ukienda ukiona mtani leo mazingira akatengeza vibaya mlangoni, watu walikuwa wanaruka ukuta. Watu wanaruka ukuta, watu wanaingilia chochoro. Ule uwanja wa shamba la bibi la zamani ulikuwa na chemba nyingi sana za milango, utakuta watu washavunja kule au washaingia. Hivyo vitu vipo. Yaani unataka uniambie mwaka huu Yanga hajawahi kufanya matukio hayo?
Lakini haya matukio yanazidi sana kwa upande wa Yanga.
Yanatokea. Sasa kwa upande wa pili tuchukulie, wanavyoingia na madumu, wanamwagia uwanja, wanachimba vitu. Hizo ndio mila zile zile. Yaani mtani ndo kama mechi ya mtani, akiona mwenzake imekuwaje, yeye anakimbilia kutengeneza. Sasa zile ni mind game. Zile ni mind game wakati wengine tu watu wanafanya. Si ajabu hamna kitu chochote. Sasa kama alivyosema msemaji wa Yanga, swala la wachezaji wa Yanga kuvaa ndani, kuvalia nje, watu waliwahusu, ni lao wenyewe, wanaoliwahusu. Kama chama cha mpira kinawahusu, linawahusu, watalitolea maamuzi. Lakini sisi mradi tumefika, nia sikucheza, nia sikuenda kwenye ile mechi. Tungekuwa tumegoma hatuchezi eti kwa sababu ya matope, uwanja mbaya, that is another thing. Lakini tumekuja tumetafuta jirani mwema, tumeandaa, na hiyo wametumia akili nzuri, kwa sababu kwenye vile vyumba watu wengine hatujui watu wenyeji wanafanya nini. Mfano mdogo
Kwa hiyo unaunga mkono swala la Yanga kwenda
yani naliunga mkono kwa sababu ukiangalia ile siku Yanga inaenda kufanya mazoezi, wao walikuwa wanatakiwa kutangulia kwenye uwanja wao, wale wana uwanja kabisa Simba ndio ulikuwa mechi yao. Kwa hiyo washafanya shughuli zao, mfanyaje, wamemaliza. Lakini kichekesho unakuja kukuta Simba walikuja usiku wakati Yanga wanafanya mazoezi wanatoka. Kuna kamzozo kalitokea. Waliingia usiku, walienda kufanya nini? Mazoezi. Sasa wenzetu wakati wengine huwa wanaingia na wazee, wanaingia na wanyama. Sasa kama vile uwanja Taifa ile ya tuchezi, walikutwa watu wafupi, wengine na wanyama na vitu vya ajabu, wachezaji hamna, wako wawili watatu. Hizo ni mind game. Si ajabu hata Simba Katula walikuwa hawana kitu chochote wanaenda kufanya.
Ndio.
Ni kutikisa tu. Sasa mimi ndio maana nisema hivi, mimi si believe sana kwenye mambo ya ushirikina, I'm not a superstitious. Lakini nini ninachotaka kusema kwamba mpira muhimu umechezeka na matokeo yamepatikana. Hayo mengine hayo yakija, well and good. Kwa upande wa ambao akija kwa Yanga, akija kwa nini? Uzuri mpira umechezeka na Yanga Amecheza mpira mzuri, Simba amecheza mpira mzuri, niseme ukweli tu, lakini matokeo yamepatikana kama vile Yanga bado yuko pale anaongoza na pointi 5.
Lakini kwa mchezo ulivyouona na mambo ambayo yalotokea, wanasema Yanga bila kufanya vile wasingeweza kupata hata sare. Umesema uamini hivyo vitu, lakini ni mara nyingi tumeona kule Zanzibar ilivyokuwa.
Sasa
Tumeona kule Zanzibar ilivyokuwa. Simba aligoma kutumia vile vyumba akaweza kuwa bingwa wa Muungano. Lakini pia tumeona huku Yanga pia amegoma, ameweza kurudisha bao 2, ikiwa ni historia ambayo imejirudia toka 2013. Ni kweli hatuwezi kuamini kwenye uchawi, lakini sasa mule kwenye vyumba kunakuwa kuna nini kwenye masuala ya kupulizia dawa au nini, kama AS Vita walivyokuwa wamelalamika kuhusu walivyokuwa wanacheza kwenye kufuzu kombe kwenye group stage na robo finali ya CAF. Hii iko vipi kwa upande huu mzee George?
Unajua hivyo vitu ili useme lazima uwe na ushahidi wa kamili. Kwa sababu uwanja mimi naamini unalindwa kama viwanja vyetu vya kiserikali unalindwa na watu wa serikali. Uwanja wa Meja Isamuhyo sijui unalindwa na wanajeshi. Sasa kuna kitu nini kinafanyika, labda wengine wakaingia kwenye vile vyumba wakaenda kutega, wakategea wenzao vitu fulani mpaka wengine wanakimbia. Ndio maana na mimi nachukuliaga watu wengine nakuwaga ni mind game tu ya kusema jamani, gomeni hiki katika kutengeneza story, fanyeni hiki. Kama wakati ule uwanja wa Amani pale nani Simba walionekana mpaka saa 10 ya usiku, saa 9 usiku wapo wanatolewa na polisi. Wazee wakubwa wanasema wanene wanatolewa na polisi. Sasa vile wakati mwingine ni mind game tu za kuwavuruga watu, lakini tujiulize wanaenda kufanya nini? Wanaenda kufanya hivyo vitu vyao wanavyoamini. Au waweza kuweka dawa za masaa watu wachoke au watu walewe, design kama hivyo. Lakini sasa mimi siwezi kudhibitisha kweli kama hivyo vinafanyika. Mimi ni mtu mzima mwenye heshima zangu, siwezi kusema jamani kuna vitu vinawekwa, kesho nikauliza bwana thibitisha, wakati mimi kwenye vile vyumba sijai kupita, huwa napita tu, hata kufunguliwa hivi kutizama sijai kuona. Naona kwenye TV vinazoweka zile jezi za wachezaji na nini na nani, lakini ukweli ni kusema kweli, kama mpira wetu tutaendekeza haya mambo ya superstitious, tutakuwa tunaendekeza mambo ya ushirikina, mpira ukui. Kwa sababu FIFA wanasikia Tanzania wanafanya mpira kupitia nani, mambo ya mazingaombwe. Nchi mbalimbali wanaona, watakuja wenyeji kucheza hapa na Simba na Yanga, wanajua wenzetu wana tabia hizi. Utakuta Morocco wanakaa nje wanagoma, au watakubali kupigwa faini na CAF. Yani tunaonyesha sisi kama hivyo vinakuwa vingekubalika hivyo vitu vya kishirikina. Mabutu alichukua waganga wangapi kwenye World Cup? Alichukua waganga wa nchi nzima toka Lubumbashi, Katanga, Zaire, si wapi nini, nchi nzima, Kolwezi, chukua waganga wale maarufu, kawatia wote kwenye ndege kwenye World Cup kwenda kule nani, Zaire kapigwa goli za kutosha, sijui 8 zile sijui 10 kapigwa. Sasa kama hivyo vinasaidia hivi. Na sisi Tanzania tungekuwa kweli hayo mambo yanasaidia, basi hata nani kombe la Afrika tungecheza hata finali au robo finali. Sisi ndio sasa hivi tumeanza kujikwamua, tunafika hata nani hatua fulani. Haya, hao waganga kama wanasaidia, kwani tusiwachukue? Simba waamini kama wanawasaidia. Simba ametumia waganga mara ngapi? Mara 4 kalikosa kombe. Yanga ametumia waganga mara ngapi? Simba kaendelea kuwa mbabe mara 4 mfululizo kipindi chake. Maka Simba alichukua mara 4 mfululizo. Alikuwa na waganga na Yanga alikuwa na waganga.
Ndio.
Haya, Yanga sasa hivi kwa nini kisiwasaidie? Ni mimi ninachoamini ni quality ya wachezaji. Mfano mpira wa Simba na Yanga juzi, mimi nilichokiona, kwa nini mpira Yanga ule mpira kama ulikuwa uonekani, Simba walikuwa wanatawala, ni kwamba wachezaji wa Yanga asilimia kubwa wamechoka. Ule mwili yao ile imefanya kazi sana. Miili yao imefanya kazi sana kupigania ubingwa, kupigania vikombe vya nje hivyo walivyoshiriki mashindano mbalimbali mpaka ya kombe la Afrika, Super League ya Afrika, wachezaji miili yao imechoka na akili zimechoka.
Ndio.
Lakini kama wanapata muda wa kupumzika mzuri, hawa wachezaji wanarudi kwenye form, sio kama wachezaji wabaya. Na Simba walikuwa wanatafuta timu ya kucheza na Yanga. Simba wanatafuta timu ya kucheza na Yanga ili wafunge Yanga.
Ndio hicho wanajitahidi, wamejitahidi amani kule. Ule sio uchawi.
Ndio.
Ule mpira pale sio uchawi waliofanya ndio wamefanikiwa kushinda kuchukua lile kombe la Muungano. Sio kweli. Ile ni akili ya Chama kutengeneza mazingira akatuliwe ili watu wapige, dakika zimeisha.
Ndio.
Ile ni akili, ndio maana wanasemaga wengine kwamba Chama ana akili, mchezaji anatakiwa kuwa vile. Ile ni akili ya Chama. Kama nikwambia mechi ya juzi ya Yanga, Yanga wangekata tamaa goli mbili ndani ya dakika 9 sijui 10. Mpira ungeisha vile vile. Lakini wachezaji wakasema hivi, harambee tucheze mpira. Walicheza, wakaonyesha juhudi, wakarudisha goli lile. Walivyoenda kule mapumziko, walirudi wakasema hivi, hili goli linarudi, wakaweka nia. Simba huko wakijiamini kwamba
Tumemaliza.
tumemaliza kazi hapa. Wakirudisha labda hicho hicho kimoja, matokeo yake goli limerudi. Pepetu pepetu, mpira umeisha. No? Maana yake ingelikuwa mpira ungeendelea labda dakika zingozewe kama ni 120 kipindi kile za Zanzibar kusema hivi lazima mshindi apatikane. Kwenye hii ingekuwa hivyo. Kwa vyovyote matokeo yangetokea tofauti. Aidha Yanga angeongeza magoli au Simba angeongeza magoli. Ndivyo mpira ungekuwa hivyo.
Mpira.
Kwa hiyo mimi naamini ni mpira usajili bora. Wewe walete kina Ronaldo hapa nini, walete timu ya Brazil au timu yote ya nani ya ligi Barcelona walete hapa. Alafu Simba na Yanga washirikiane. Hizo vyumbani vitu vyao vya kishirikina nini, labda waingize madawa tu ya kuwalevya. Na ingize tu mambo ya ushirikina, wapite pale. Tuone kama tutawafunga. Tuone.
Lakini MZEE George, tumeona kitendo cha meneja wa Yanga Walter Harrison akimsukuma Chama wakati kulikuwa hamna reaction yoyote, labda ni hasira na nini, lakini baadaye tukaona kama wanaombana msamaha kwenye chatting zao ambazo zimevuja WhatsApp. Kwa kile kitendo cha meneja wa uwanja kufanya vile, kupaniki na wachezaji na nini, watu wameizungumzia sana. Kwa upande wako wewe hiki unakitafsiri vipi?
Kwanza wao wameomba msamaha. Wameombana msamaha. Chama kamuomba yule bwana brother samani nini. Kwa maana yake wao wenyewe waligundua makosa yao kwenye jamii, nini walichokifanya. Mimi siwezi kumlaumu Chama, hata Walter Wilson siwezi kumlaumu meneja wangu hata siku moja, kwamba ule ni munkali jazba mpira. Unajua mpira ulikuwa tayari na tension. Watu wanatafuta goli kuongeza ili amfunge mwenzie. Kwa hiyo ile kupishana mpira umetoka kule, Chama ikajikuta hata alivyoingia ingia ikawa tofauti. Matokeo kadi kaja kupewa Pedro. Baada ya kupewa Walter Wilson kadi ya njano kapewa Pedro, ambaye Pedro hajafanya kitu chochote.
Ndio.
Sasa ili zile ni tension ya mpira, kama tension aliyokuwa nayo nani Lanzimeni akafikiri Pedro ndo kasababisha, kumbe kasababisha mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza sikupenda mchezaji na yule meneja wa Yanga wafikie hatua kama ile. Hiyo haikuleta picha nzuri, kwa sababu Chama alichezea Yanga na Walter Wilson kama meneja alikuwa meneja yake, alimlea au sio, na Chama alikuwa Yanga anamheshimu. Kwa hiyo wale walishakuwa kama family friend. Kwa hiyo kilichotokea ni upepo tu mbaya umepita, kama vikombe vinapokaa kwenye kabati wakati mwingine vinagongana. Na mimi sidhani kama wao bado wanafikiri hayo ni makubwa. Mimi nafikiri kwao yameisha. Lakini kwa sababu sisi visembekeze wanasema si wazigua au si wa nani, tutaendelea, ndio utakuta wachambuzi watang'ang'ania kulizungumza. Baada ya kuzungumza mpira basi wataling'ang'ania, hiyo ndio hadithi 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 hadithi, ili mradi tu redio zao zisikike. Lakini mimi sioni kama watu wameshatoka hadharani wenyewe kwa wenyewe wamekubaliana yaishe. Hakuna sababu ya kuendelea na comment. Tuchukulie kama binadamu, kwa sababu hao wanaochambua hayo na kufanya vitu vingi, kufanya kama issue mbaya sana, labda wanataka kutengeneza namna fulani wakaadhibiwa na TFF kati ya Chama na Walter Wilson, yani itokee hivyo. Sasa huo sio kuendeleza mpira, kwa sababu sasa hivi kumejengeka kitu kimoja, mtu hataki piga kiwiko TFF wakiwa nani, bodi ya ligi wakiwa hawana hata mpango wa kutoa adhabu, kuna mashinikizo yanatoka kwenye vyombo vya habari, kwenye wachambuzi, Siku nzima wanahadisia, wiki nzima wanahadisia.
Ndio.
Yule lazima niliona ile ya Mudathir wamezungumza kama na wale wana sasa wale wanaotoa adhabu sasa hivi wanasubiri wachambuzi waizungumze sana, waichambue na wao wapate nafasi kutoa.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kamati ya masaa 72 ya nini inaangalia upepo kwanza wa nchi na wachambuzi wanasema nini?
Mara nyingi wanaangalia upepo. Ilikuwa ile ya Baka hivyo hivyo. Yaani kama upepo umeenda. Juzi juzi ile Baka sio alimwangusha mtu kama kamfanyia hivi. Wakataka kuitengenezea mazingira. Bahati nzuri bodi yule nani? Yala Jiga. Wakataka kuitengenezea mazingira, maneno maneno maneno. Bodi ya ligi uzuri naye ishtuke. Kwa hiyo wakati mwingine iwe inashtuka. Unajua wakati mwingine hii bodi ya ligi itafute adhabu. Itafute adhabu. Mimi nawashauri watafute adhabu mbadala. Mtu kama Mudathir, yule ni mchezaji wa timu ya taifa. Unajua zamani ilikuwa hivi, ukifungiwa na klabu yako, Yanga ikimfungia labda mfano Mudathir, zamani klabu zinafungia. Ukifungia na TFF au FATI ina adapt ile adhabu, nayo inakuwa sheria. Hata kwenye nani mashindano mengine huwezi kucheza.
Ndio.
Yanga wamekufungia, lakini kwenye mashindano mengine nao wana adapt ile adhabu, inakuwa ya kwao, nao huwezi kucheza. Walibadilisha nani? Mimi naishauri bodi ya ligi yetu sasa hivi naona iko makini, inafanya vizuri. Itafute adhabu mbadala. Sio kumfanya mtu acheze, asicheze. Hata wakisema adhabu ya hela ina afadhali. Na adhabu ya hela iwe hivi. Amemchezea mtu kiwiko, adhabu ya hela ikitoka nusu iende
Mlengo.
kwa mlengwa. Alafu nusu iende kwenye bodi ya nani. Kwa sababu yule kama kapasuliwa jicho, kufungiwa kwa Mudathir kunamsaidia nini yule aliyeumia? Kunamsaidia nini? Basi kama mmempiga faini laki milioni 5 au milioni 1, basi mchukue nusu 500,000 umpekee yule alopata aliumia, kwa sababu wachezaji wetu wengine wana bima, wengine wana timu ndogo ndogo zinakuwa shida.
Ndio.
Yule aliyopigwa kiwiko kama kaumia, basi wampe ili sema basi wewe unachukua nusu na nyinyi mnachukua zote. Yule aliyeumia anafaidika na nini? Tunatakiwa tubadilishe adhabu, wabadilishe kanuni zao. Kumfungia mchezaji ni kumrudisha nyuma. Atakuwa nani? Na mfano ukichukulia mfano mwingine kama Simba walivyofanya, wameamua Soa asishiriki kwenye mazoezi ya timu kubwa, wampeleke under 20, fine. Lakini kule nasikia nako sijui kagoma. Sasa yule mchezaji mnamjenga au mnammaliza?
Unamuua.
Unamuua. Maana yake nini? Zamani kulikuwa na sheria, nyinyi bado wadogo.
Ndio.
Fati ilikuwa inamchezea mchezaji, mfano Ahmed Amasha alimchezea Yusufu Ambwene miaka hiyo akamvunja mguu. Unajua alifungiwa miezi mingapi? Nakumbuka kama miezi 3 au miezi 6. Amasha alifungiwa. Hivyo kweli watu wakajiuliza, anafungiwa Amasha miezi 6 au miezi 3 kwa kipindi kirefu acheze mpira. Unamuua, unamjenga. Sasa hiyo kusema kufungia isiyo kufungia. Mpeni mtu adhabu, alipe ile inayopatikana, nusu iende kwa mlengo alioumia, nusu iende kwenye nani. Sasa hivi wanaweza wakatengeneza mifumo tu. Sio lazima iende TFF. Pelekeni hata kwa watoto yatima fulani, watoto yatima kituo fulani, huyu alichezewa adhabu, idathiri ionekane hela yake aliyoilipa imeenda kusaidia nani. Manara alifungiwa hela zote zile, akaambiwa unafungiwa, alipe milioni 20 kwa kosa la nani, sijui alifanyaje wakati sijui kumbuki vizuri. Lakini alifanyaje kipindi kile?
Kipindi kile kosa lake nimesahau. Alitukana.
Alitukana. Maanake kama alitukana alidhalilisha jamii. Si ndio? Kama alidhalilisha jamii, basi hela yake ile ingestahili iende kidogo kwenye shirikisho, nyingine iende kwenye jamii ile iliyotukana, labda watoto yatima au watu wasiojiweza, wazee wasiojiweza. Inaleta maana, zile hela zinasaidia, lakini zinaenda kwenye taasisi moja zitatumika tu, zinasaidia nini? Hiyo itakuwa bora, kwa sababu mpira wetu utakuwa unawasaidia hata na wale wasiojiweza.
Ndio. Sawa.
Unafanya.
Sasa Mzee George, naomba tumalize na hili, tuangalie mechi ambazo zimebaki mechi 10, lakini leo tutajadili mechi ambazo zipo mwezi huu wa 5, ambayo Simba atacheza dhidi ya JKT, atacheza dhidi ya Tanzania Prison, Mashujaa, Coastal Union na Dodoma Jiji.
Hizi ni mechi za ligi ukiachana na ile ya CRDB Federation kule dhidi ya TRA, lakini ana michezo kama hii ambayo minne ikiwa ya ugenini miwili, Coastal Union pamoja na Mashujaa. Ndio mwezi huu Simba anaenda ugenini dhidi ya Coast, anaenda ugenini dhidi ya Mashujaa. Kwa upande wa Simba kwa hii fixture na namna wewe mwenyewe ulivyosema kama wachezaji wamechoka hivi, una kitu gani cha kuambia Simba na namna ya mwenendo wao ulivyo, na tayari washapata majeraha ya wachezaji wao wengine tegemezi kama kocha vingine tulivyoona alivyosema Anicet Yaule imekosekana, nafasi pia zimekuwa hafifu kule mbele.
Mimi nafikiri kwa tunaizungumzia Simba kwa mechi zake zilizosalia.
Ndio.
Kwa sababu Simba ni timu kubwa na wachezaji wote waliosajiliwa mpaka wanaokuwa benchi wote wale ni wachezaji wa Simba na mimi naamini wana uwezo.
Ndio.
Maana uwezo walioonyesha maana wa kucheza na Yanga vile mechi mbili, moja wakashinda, moja wakaanza kushinda wao, but mbaya wakaja waka come back Yanga wakarudisha. Maana Simba imeonekana ina uwezo mkubwa wa kucheza. Kwa maana hiyo hizo mechi zilizokuwa mbele yao, mimi naamini Simba wana uwezo wa kuzicheza bila visingizio aina yote. Kama vile Yanga walivyokuwa na wachezaji zaidi ya 8 kipindi fulani, 8, 7 walikuwa wagonjwa, waliweza kucheza mechi zao kwa hali ngumu, walishinda zote. Wakaja kujikuta wana draw sijui na Azam, lakini walishinda mechi zote.
Ndio.
Sasa hichi ni kipindi chao. Nguvu walioitumia kucheza na Yanga kwa performance nzuri kabisa walioonyesha Simba kule Zanzibar na hapo Meja Isamuhyo, wakaionyeshe na TRA, wakaionyeshe na Mashujaa. Si unajua Julio hataki kushindwa, wakaionyeshe na Mashujaa, wakaonyeshe na JKT, wakaonyeshe sijui na timu gani hapo umeitaja, wakaonyeshe na Coastal Union.
Na Coast.
Coast najua kidogo sio wa Simba wa kusumbuka. Kwenye hizo mechi tatu wakaonyeshe, pamoja na hiyo ya Federation kuna Mashujaa watacheza ya kina Chobwedo wakaonyeshe. Lakini wakisema tukaone ule mpira ambao waliamini wamecheza kwa nguvu. Cha kusema sijui, maana hizo ni mechi zao. Mechi za awali walishacheza na matokeo yalijulikana.
Ndio.
Zingine anakwenda ugenini akacheze. Kama viwanja vya bara sije wakasema hivi kiwanja cha mkoani kigumu, wakati waliweza kuipeleka mechi Isamuhyo kwenye tope, wamecheza na wamepata matokeo ya pointi 1. Kwa hiyo mimi naamini Simba ataenda kucheza. Swala la matokeo ni lingine, watajua wenyewe.